Nataka niseme mambo mawili peke yake. Hapa Matuu ni nyumbani. Kĩvĩla ĩtũkwĩnũkya. Nĩw'o kana ti w'o? Ona kwĩthukĩĩsya umana ndũkwĩw'a mwĩĩ wĩkwĩa kyathĩ nĩkĩvikie. Kwa mũndũ ũla ũte vaati, nũla ũtesĩ ũsoma mavinda. Ya pili, jana tulimuenda kuangalia seneta wa Kakamega. Amepigwa na wahuni ambao wametengenezwa na permanent secretary wake, principal secretary, anaitwa Raymond Omollo. Anapiga seneta hadharani, akienda kwa mall kununua chai, akapigwa karibu auawe. That was attempted murder. We are saying, haitoshi kwamba umeshika wahuni watatu wanne hivi. Wewe kamata Raymond Omollo mwenyewe. Jana tulisema by today awe amejiuzulu. Kenya ni yetu sisi zote. Kenya tunataka amani. Hatutaki Kenya vijana wanapigwa risasi. Imagine wewe kiongozi anapigwa risasi, anapigwa na kupigwa teke mbele ya wale watu ambao wamemchagua. Hiyo ni aibu ama si aibu? Wangapi wanasema huyu PS aende kwao nyumbani, aende kabisa, ajiuzulu? Badala ya wale wachache Ruto alilazimisha wajiuzulu kwa sababu ya kuiba mafuta. Na hiyo ni swala ngumu. Hii serikali ya Ruto ni serikali ya wizi. Imefika mahali sasa wazalendo tujitokeze, tukomboe nchi yetu. Wiper! Komboa Kenya. Wiper! Nyinyi mko tayari? Yani muumini ũw'o kana Matuu mwetela mangwa nĩ siasa kidogo kidogo ya vamusyĩ. Te w'o? Nũndũ sasa nĩ vakuvĩ kũkĩlya mũingũ. Wona nokĩlya mũingũ nasi twende kuchukua Ikulu, usirudi nyuma. Watukĩlana yuwe ethĩwa wĩ mwana Mũkamba na nũũthi ũtukũ kana mũthenya kũnyw'a kyai na Ruto. We yu ĩka kwĩmanzĩa kĩumo, nũndũ yu Kalonzo e vakuvĩ kwĩtĩka ĩsyũkonĩ, Kalonzo e vakuvĩ kwĩnũkya ũsumbĩ. We yu ĩ, nũndũ ili ala wĩsĩ nyamũ syĩtawa mang'oi. Mang'oi ĩ. Ũla waĩthisye mang'oi kw'oko ĩũlũ. Nyie nĩ mang'oi. Lakini thĩna natwaa mang'oi sokonĩ, vala tu indo syĩnyw'ĩaa kĩw'ũ, wavulany'a mang'oi na mbũi na ng'ombe. Na yu ĩndĩ yo ĩng'oi anyw'a kĩw'ũ.